Wa mradi mkubwa kabisa kwa taifa, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka kule Hoima nchini Uganda mpaka Tanga, Tanzania. TBC pia ipo mkoani Tanga ikiwa imepiga kambi na itakuwa ikikuletea matangazo ya moja kwa moja kama ambavyo imefanya siku nzima ya jana na leo pia, ikiwa uwekaji wa jiwe hilo la msingi unaotarajiwa kufanywa na Rais Dr. John Magufuli pamoja na Rais Yoweri Museveni wa Uganda hapo kesho. Basi pia baadaye majira ya saa 2 hivi tutajiunga na wenzetu wakiwa wanaongozwa na Vumilia Mwasha kutoka pale mkoani Tanga kukuletea kipindi hicho cha jambo maalum kabisa kutokea hapo Tanga. Lakini kwa hapa sasa ni wasaa wa mahojiano. Mazungumzo yetu kwa leo, mada iliyo mezani sasa ni manufaa ya mradi huo wa bomba la mafuta ghafi kutoka pale Uganda mpaka hapa Tanzania. Na ili kuyazungumza mengi kuhusiana na mradi huu, asubuhi ya leo hapa studioni ninaye Dr. Donald Mmari. Yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya utafiti wa kupunguza umaskini hapa nchini, taasisi hii ikifahamika kwa kifupi kama REPOA. Dr. Mmari, karibu sana. Karibu sana. Pengine kwa kuanza, Dr., mtu anaweza akajiuliza kwamba bomba hili lina umuhimu gani kwa taifa letu kiuchumi hasa?
Bomba hili lina nakushukuru sana mtangazaji. Bomba hili kusema kweli kama ulivyosema awali, huu ni mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao kama ambavyo serikali imesema nakadiria kugharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 8, bilioni 3 na kitu ambayo ni kama trilioni 8 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana. Mradi huu una manufaa naweza kusema katika maeneo manne, kuanzia maandalizi, kuanzia ujenzi hadi hapo utakapokamilika. Faida ya kwanza kabisa ni kutoa ajira, kwa sababu kazi yenyewe ni unajenga bomba la kilomita zaidi ya 2000 na katika hizo kilomita zaidi ya 1400 na kitu. Sasa 1115 ziko upande wa Tanzania.
Ziko Tanzania.
Kwa hiyo ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna ajira kwa ajili ya kufanya kazi zenyewe zile za ujenzi. Kutakuwa kuna wahandisi, wataalamu mbalimbali ambao watahusika kwenye ile kazi. Kwa hiyo itazalisha ajira. Na sio tu wakati wa ujenzi, lakini hata baada ya ujenzi kutakuwa kuna kazi ambazo zinatakiwa kufanyika za kiufundi kuhakikisha kwamba mafuta yale yanapita kwa usahihi. Kwa hiyo kutakuwa kuna ajira nyingi ambazo zitakuwa zimezalishwa pale. Lakini pia kutakuwa na hizi ajira ambazo sio za kudumu, kwa maana ya vibarua casual laborers, kwa maana ya kuandaa ile wayleave ambayo itapita ile bomba. Kuna wale watakuwa wanahusika kuchimba maeneo ambayo yatawekewa zile vizingiti au ile base ambayo ile bomba litapita.
Ile bomba litalala pale.
Yeah, kwa hiyo ni kipindi kirefu sana cha ajira nyingi. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakajiandaa na hiyo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni hii ya kusema ya supplies pamoja na kandarasi. Bomba hii itahitaji vifaa na vifaa vingine vinaweza kuzalishwa humu ndani. Kwa hiyo kuna nafasi ya wazalishaji pamoja na wasambazaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi wa bomba pamoja na vyuma ambavyo vitaweza vitatumika kule, simenti, lakini pia kuna supplies zingine kama hizi za vifaa vya usalama kazini, safety gear, mabuti, makofia, zile zote zitahitajika kwa wingi sana kwa sababu wafanyakazi wale lazima wazivae.
Yeah.
Lakini pia kuna huduma za usafiri, transporters, kuna ubebaji wa mabomba yale, vifaa ambavyo vitatoka nje kutoka bandarini kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Sasa zote hizo ni fursa ambazo zinatakiwa kwa ajili ya Watanzania. Kuna utengenezaji wa barabara kutoka katika barabara kuu hadi kwa maeneo yale bomba litakapopita kwa ajili ya kupitisha vifaa. Lazima zile barabara zitengenezwe. Kwa hiyo kuna hawa contractors ambao wanakuwa na vifaa mbalimbali, hizi maganika yale wanaita. Sasa zote zile zitahitajika pamoja na suppliers wa vipuri kwa ajili ya kumaintain zile mashine. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya pili. Lakini kuna fursa ya tatu ya huduma. Kutakuwa na huduma mbalimbali, huduma za chakula, wafanyakazi watahitaji vyakula, huduma ya malazi, Wengine watakuwa ni malazi, makazi ya kudumu watahitaji kule kwenye zile station, wengine ni makazi ya muda.
Muda.
Kwa hiyo wale wenye kusupply tents au prefabricated housing wanaweza pia kusupply kule. Lakini pia kutakuwa na huduma za kibenki, kwa sababu hawa wakandarasi watakuwa wanapata kandarasi kubwa kubwa. Sasa hawa watahitaji kupata mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao, kununua mashine, kununua vifaa. Sasa hizo zote ni huduma ambazo zitahitajika pale. Kutakuwa na huduma za ulinzi pia zinahitajika. Sasa hizi zote ni lazima nadhani Watanzania waweze kujiandaa kwa ajili ya kutoa huduma zile. Na eneo lingine la nne ni swala la mapato kwa serikali, kwa sababu bomba hili linakuwa linapitisha mafuta, kuna tozo mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokana na usafirishaji wa mafuta, lakini pale huduma za bandarini pale, kwa sababu unaposafirisha mzigo ule kuna fedha ambazo port charges ambazo zinapatikana pale. Kwa hiyo ukiangalia katika maeneo haya manne kwa kweli ni faida kubwa sana kwa uchumi wa Tanzania.
Umezungumzia uwepo wa bomba hili na faida zake na fursa zitakazotokana na bomba hili. Tanzania tuna uzoefu wa kuwa na mabomba haya. Tuna bomba hili la Tazama la kwenda Zambia, lakini tuna bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Unafikiri kwa uzoefu wa mabomba haya mawili tumejifunza kiasi cha kutosha kwamba bomba hili halitakuwa na changamoto zozote pengine tukichukulia uzoefu wa mabomba haya mawili kwa ambayo tumeyashuhudia?
Mimi nadhani tumepata fursa ya kujifunza hasa kutokana na hili bomba la gesi ambalo lilijengwa muda sio mrefu. Kwa hiyo tuliona kuwa kuna changamoto za kuwahusisha wananchi, kuwashirikisha wananchi, ile swala ambalo linaitwa local content. Na kwa kujifunza huko kuna sera na kumetungwa pia sheria katika sheria ya mafuta mwaka 2015 Petroleum Act. Ndani yake mle kuna masuala haya ya local content, ushirikishwaji wa Watanzania katika utoaji wa huduma, katika kuhakikisha kwamba ndio wanaohusika katika kusupply baadhi ya vifaa, kujenga makambi yale ya muda pamoja na zile stations za kudumu. Na nadhani pia kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa taasisi mbalimbali kufundisha vijana wa Kitanzania kupata ujuzi ule wa kujenga mabomba, kwa sababu mabomba haya yanayopitisha mali kama mafuta na gesi sio mabomba ya kawaida sana. Kuna tahadhari ya ziada inatakiwa kule kwa ajili ya zile safety. Kwa hiyo kupata ule ujuzi kwa mfano wa kuunga yale mabomba, kusimamia masuala ya kiusalama, nadhani kuna critical mass ya vijana ambao wamepata mafunzo yale na kuzingatia sheria zile ambazo zinataka ushirikishaji wa wananchi katika shughuli mbalimbali katika huu mnyororo wa thamani. Nadhani kuna jambo ambalo tumejifunza na tuna imani kwamba Watanzania wataweza kuchangamkia hizi fursa na serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafasi ya kutosha katika kushiriki katika swala hili la bomba.
Na hasa katika hilo la hawa Watanzania kupata fursa hiyo, wakati mwingine Dokta, unafikiri Watanzania hawa wana utayari huo? Kwa sababu fursa hizo zipo, lakini tumeshuhudia kwa mfano wakati wa bomba hili la gesi, shughuli nyingi zilikuwa zikifanywa na watu wa nje ambazo zingeweza kufanywa na Watanzania wenyewe. Tatizo ni utayari wa Watanzania ama fursa hizo unazungumza hapa kwamba sheria inaruhusu.
Nadhani kwa kuna matatizo ya aina mbili. Kuna matatizo ya utayari kwa maana ya kufahamu mfumo mzima wa sekta ya petroli na gesi inafanyaje kazi, inahitaji ujuzi wa aina gani. Lakini nadhani hilo lilifahamika na kuna vijana ambao walitumika kule kwenye kazi ile, wamefundishwa, na hata ukiangalia kwenye mitambo ile ya kuchakata gesi kule Madimba sasa hivi yanaendeshwa na Watanzania.
Watanzania.
Wale kampuni za Kichina ambazo zilipewa kandarasi zile zifanye ile kazi zikatrain na vijana, na vijana wengine walipelekwa China kujifunza, sasa wanaendesha ile mitambo. Na nadhani kwamba kwa tunao ujuzi huo, hata kama haujatosha, lakini tunaendelea kuwafundisha vijana, na hii pia inaweza kutumika kama fursa ya kuendelea kuwafundisha vijana, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni bomba la mwisho. Tunaendelea kugundua gesi, tunao gesi nyingi kwa bandarini pale. Sasa tunaingia kwenye uchumi ambao unazingatia ukuaji wa viwanda. Kutakuwa na mabomba mengine ambayo yatabidi yajengwe kwa ajili ya kupeleka gesi katika maeneo ya viwanda, maeneo kama Tanga kule, Mwanza, Arusha, maeneo ambapo viwanda vinaibuka kwa wingi yatahitaji kupata gesi. Kwa miradi ya kujenga mabomba nadhani yataendelea kuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, kuendelea kuongeza uwezo. Lakini pia sheria hii ya petroli ilipita mwaka juzi tu 2015, ambayo ndani yake ilizungumzia haya masuala ya ushirikishaji wa Tanzania, local content. Kwa hiyo na imani kwamba ukiangalia swala lile la utayari kwa maana ya kujenga uwezo wa Tanzania pamoja na mabadiliko ya kisera na sheria yanatoa nafasi kubwa kwa ushiriki wa Tanzania kwa sasa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ni Dr. Donald Mmari, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya utafiti ya REPOA. Kubwa tunalolizungumza ni hasa manufaa ya uwepo wa bomba hili la kihistoria, bomba la mafuta ghafi kutoka nchini Uganda mpaka hapa Tanzania. Lakini kubwa ni utayari wa Watanzania katika kuhakikisha fursa hii sasa inatumika ipasavyo kwa ajili ya kuinua uchumi wao binafsi na hata uchumi kwa taifa, ili taifa liweze kunufaika kwa matarajio jinsi yalivyo katika mradi huu. Dokta, tafiti zinasema kwamba kusini mwa jangwa la Sahara wanawake ndio wanabeba uchumi kwa kiwango kikubwa, kwa maana kwamba watenda kazi za uzalishaji kwa kiwango kikubwa ni wanawake, na hili linapigiwa chapuo kwa mkoa wa Tanga zaidi, lakini ni kwa hata mikoa ya jirani ni fursa kwao pia. Unafikiri kina mama wana utayari huo kwa mazingira jinsi ambavyo unaweza ukawa unayaona, ama tuhamasishe kwa kiwango gani ili tafsiri hii ya kina mama, kwa sababu na tunasikia kwamba mama ndiye aliyebeba familia, mama ndiye aliyebeba taifa. Tufanyeje ili kina mama hawa waweze kujitokeza kwa wingi, wasibaki nyuma kujisikia kwamba wao si nafasi yao katika mradi huu?
Nadhani pengine nikubaliane na wewe kwamba wanawake, kina mama wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa, na pengine wakati mwingine mchango sio mchango wote wa kina mama unaweza kupata katika takwimu. Kwa hiyo mchango ni mkubwa, lakini pia nafasi ya wao kushiriki zaidi ipo hasa katika swala hili la mradi huu wa bomba. Wanawake ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula hapa nchini. Kwa hiyo wana nafasi ya kushiriki sana hasa katika kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kuuza mazao yao, kutoa huduma za chakula kwa watu wanaohudumia kule, lakini sio huduma za chakula tu. Wanawake wana fursa pia ya kujishirikisha moja kwa moja katika maeneo mengine ya utoaji wa huduma, huduma za usafiri, kusupply vifaa mbalimbali vinavyohitajika katika mradi huu. Lakini pia wanaweza wakawezeshwa zaidi kwa maana ya kuwa sehemu ya Tanzania wanaopewa ujuzi hata wa kiufundi, kwa sababu tumeona sisi wanawake ambao wanafanya kazi katika za kiufundi TANESCO, wapi wapo wahandisi, wapo technicians ambao wanafanya kazi hii na wanafanya kwa ufanisi mzuri zaidi. Kwa wapewe nafasi pia katika kupewa ujuzi, lakini pia wale ambao wanaweza kujiunga katika vikundi mbalimbali waweze kutoa hizi huduma, waweze wasaidiwe pale ambapo wanapaswa kusaidiwa kwa maana ya kuongezewa mitaji pamoja na kuongezewa stadi mbalimbali, ili waonekane pia kwamba na wao ni washiriki kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu uwezo huo wanao, wana uwezo wa kuwakilisha nchi. Kwa nini wasishiriki kikamilifu katika
Wakishiriki kikamilifu katika hilo? Naam, mtazamaji, wakati Dr. Mmari akipata kumeza mate kidogo hapa, nimpishe sasa Florence Mavindi aweze kutupasha habari za michezo na burudani, na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza juu ya haya ambayo yanajitokeza. Neema hii.